Kwa miaka mingi sasa, masuala ya watu wenye ulemavu hayajapewa umuhimu katika jamii, hali inayochangiwa na mtazamo wa mila na imani potofu zinazowaona watu wenye ulemavu kuwa ni mkosi na mzigo mkubwa kwa jamii husika. Hali hii imechangia walemavu wengi hasa wanaoishi vijijini kuishi katika dimbwi kubwa la umasikini uliokithiri kwa muda mrefu, huku wakikosa huduma muhimu za kijamii, kushirikishwa katika shughuli za maendeleo pamoja na kukosa elimu ambayo ni haki ya msingi. Pamoja na suala hili kuanza kuzungumzwa baada ya mwaka wa kimataifa wa watu wenye ulemavu mwaka 1981, ambapo Umoja wa Mataifa na jumuiya za watu wenye ulemavu duniani zilipoanza kutetea masuala ya watu wenye ulemavu kama suala la haki za binadamu, hali bado ni tete kwa walemavu wengi hapa nchini. Watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kubaguliwa kijamii, kisiasa na kiuchumi, mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo juu ya maisha yao ya kila siku na kusababisha wao kujiona kama watu ambao hawana umuhimu au haki ya kuishi kama watu wengine. Mwajuma Omari kutoka katika kijiji cha Msanga Sokoni kilichopo wilayani Kisarawe ni miongoni mwa walemavu wanaoishi katika umasikini uliokithiri, akiishi kwenye nyumba hii ndogo na mama yake mzazi.
Maisha yangu mimi magumu. Kila nipo, sina kazi. Nipo. Kama hivyo tu wazazi wananitafutia, mama ananilisha, ananivalisha. Sijaona msaada, watu wananiletea ndugu zangu, sikatai. Nanisaidia kidogo kidogo. Na hivyo na mama yangu, bibi yangu yule pale. Saidia, tetea maji. Napika, tunakula. Mama kashakuwa mtu mzima na bibi kashakuwa mtu mzima.
Pamoja na umasikini huu, Mwajuma ni mama wa watoto wawili ambao pia ni walemavu.
Na baba saidiwa na bibi. Mama yangu anahangaika apate watoto waende shule. Msaada wapeleke shule. Mpaka leo wajapata.
Kutembea kwa mwanamke huyu ni shida kwake, na kutokana na ulemavu huu hakufanikiwa kupata elimu.
Sijasoma. Sijasoma tangu nizaliwe mpaka leo. Sijapata kusoma. Na wanangu wakuu hawapa bado hawajapata kusoma, wawili hao.
Kwa nini haujabahatika kwenda shule?
Mimi sijapatika kukua. Kwa mdogo sijapelekwa shule bado. Kwa bado. Tena nimekuwa tena nimefika tena sijasoma mpaka kesho kutwa. Na mimi nimezaa watoto mpaka leo hawajapelekwa shule watoto zangu bado. Ndio mama anahangaika. But ni misaada kwa kuchukua watoto kupeleka shule. Siku sitaki kitu chochote mimi. Watoto wangu tu nataka tu wakasome, wanisaidie. Nataka tu misaada tu wakubwa wasaidie.
Sasa hivi wanaendaje shule?
Ne?
Wanaendaje shule hao watoto? Hawajaenda kusoma bado watoto?
Hawajaenda bado. Ndio mama anahangaika vile mama.
Maisha ya Mwajuma yamejaa changamoto nyingi licha ulemavu alionao, kutelekezwa na mwanaume aliyezaa naye pasipo matunzo kwa watoto, huku akiishi maisha ya kipato cha chini ya $1, na ni changamoto kubwa kwake. Hata hivyo, pamoja na ugumu huu, maisha yanaendelea na kuyafurahia.
Mimi nimecheza ngoma.
Hebu nieleze sasa, ndo nieleze kwa vizuri bwana, hili ni jambo la kufurahisha eh?
Nimecheza ngoma, mahali nimewekwa ndani, nimecheza mkole, mbiga, kila kitu. Nimetoka.
Hebu tueleze na huko mkoloni ulivyokuwa unachezwa.
Nini hasa siri kubwa kule? Hebu tueleze. Siri hasa huko kwenye ngoma mkono, maana kule ndo kwa kujirusha rusha kweli.
Kirusha watu wanacheza.
Naye hakukaa sana.
Mimi sijakaa ndani sana.
Duna Rajabu ni mama mzazi wa Mwajuma. Mama huyu aliachana na mume wake kutokana na ulemavu wa mtoto wake na kwa sasa ndiye mtafutaji mkubwa katika familia hii, akijishughulisha na kilimo huku akiishi katika nyumba hii akitegemea pia msaada kutoka kwa Wasamaria wema.
Mimi mamangu niishi vipi? Ndio naishi kama hivi ninavyoishi kimungu Mungu. Kwa sababu ndo nalima, ninachokipata hakuna, nimelima, nimepata viroba vyangu viwili vya mahindi, vitaenda wapi? Ndo nimelima, nimepata vimbazi hivyo kiasi tu, ndo kama hivi unavyoiona ndivyoishi. Sina mume, sina ambaye uwezo, eneo ndugu ambaye wenye uwezo wa kutuletea viroba vya unga au si nini. Lakini mimi nilikuwa nasikitika mpaka kuwa naenda nalia na tuli, naambia kweli uwezo mimi sina, lakini naomba nisaidiwe. Ne bwana. Uwezo sina wa kuweza hawa vijana kuweza kuwasomesha, nitawasomesha vipi? Nitawapeleka shule aina gani? Nitasema niwapeleke shule, niwabebe, niwapeleke, niwarudishe. Mimi ndo mlimaji na mimi ndo mtafutaji na kuwaje, lakini sina ule uwezo kabisa, sina.
Mtazamaji, mazingira siyo rafiki kwa walemavu hawa na hasa wanapohitaji kwenda chooni. Hizi ni alama za wao kutambaa hadi chooni, hali inayomuumiza bibi yao ambaye pia mama yake ni mlemavu asijue la kufanya.
Wanangu wanatembea chooni kama hivyo kwa mikono tu, wanarudi wananawa, wanakula, nakula nao. Basi anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu atayenitolea. Kwa hiyo siwezi nikawatenga nikaweka sahani ya peke yao, kwa sababu nini wanaochezea mavi? Haiwezekani. Nasikitika na Mwenyezi Mungu ndo alionipa. Siwezi nikamlalamikia mtu, au sio? Nikikaa nafikiria huyu babake huyu, ina maana kunifanyia kitendo kama kile, kutaka kunipa mzigo zaidi. Haya, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakayejua, lakini siwezi nikakupeleka kokote. Mungu mwenyewe ndo atakayekusaidia. Kwa hilo mimi kama kutakuwa na uwezekano, kuna misaada itanisaidia kuishi na mwanao na watoto wangu, mama, wajukuu zangu, basi nitashukuru. La, kwa kila mtu atasema serikali imekuwa hali ngumu, basi taishi hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu ataponichukulia mimi, nitajua na wao hata siku atakayechukua Mungu.
Huduma za kijamii ni haki ya kimsingi kwa kila binadamu, ikiwemo afya pamoja na elimu. Lakini kwa baadhi ya watu wenye ulemavu imekuwa ni kitendawili. Ni sababu gani hasa iliyomfanya mama huyu kutompeleka binti yake kupata elimu ya msingi?
Hakwenda ndo kwa sababu alikuwa hana uwezo hata ile kuongea. Uwezo wa kuongea kama hivi hana, mpaka kafika miaka hata 8 kuita mama alikuwa hawezi. Ataenda shule na kuangalia tu. Ikabidi shindikane, ndo kamwacha kama alivyo mpaka akakua. Kwa hivyo uwezo wangu ndo kama hivi, nyumba ilipoanguka ikabidi misaada tu, watu wakaja, huyu kaleta mjengo, huyu kaleta makuti, akakatakata kama hivyo, nakaandika madirisha haina mpaka choo, akanambia siku mradi kutusaidia choo kuchimba utajua mwenyewe, nikakatakata madizi yale. Mamangu kwanza alivyomuona mlemavu, na mimi amenizaa mtoto wake mmoja, alafu na mimi nimezaa mtoto wangu mlemavu na mwanangu amzaa walemavu. Baadhi jamii walikuwa wanasema labda mambo ya ushirikina na nini, au sio? Lakini wakati yanapopita yale, wanapokuja wale waganga haswa, walikuwa hawaoni, wanaona ni kazi ya Mungu. Umeona? Huyu ni kama vilema amezaliwa navyo. Kwa sababu kila akizaliwa yule mtoto ameshazaliwa kashalemaa. Umeona? Huyu ndo nilikuwa sikumuelewa, lakini huyu alipigwa picha kwenye hospitali ya jamii, kwenye set sound, wakanionyesha, wakaniambia mama, umemuona sasa alipozaliwa kweli hivi vitu hivi wote vilikuwa vimetoka vimelemaa. Nikaona hivi. Alafu hii nyonga hii kama unavyomuona kaka. Sasa hii sehemu hii ya kuweza kutoka mtu kujikamua hivi kutoa mtoto ikawa imeshindikana. Umeona alikuwa kaka sehemu moja. Kwa hivyo haina tatizo. Sasa na mimi nilipoona vile nikaona hii basi haina tatizo. Mimi nilijua labda mambo tu ya kishirikina, kumbe mwanangu mambo yenyewe ndo kama hivi, hata tumboni ndo ulivyo. Basi haina shida, takulea. Na mimi ndo nimeamua kwamba nisiamue hata kuwa na mwanaume labda niwe nje ya kuweza kumwacha mwanangu. Sina uzee wa kuweza kushindwa mtu kwenda kukaa kwa mwanaume, au sio? Lakini nashindwa, mwanaume hawezi akaja kukaa kama hivi. Nikamwambia twende ukakae paka nilelee watoto wangu. Wali wengi kwa watoto hawa, mwingine umempeleka huku, mwingine anacheza kasha kwenda shule na nini. Huyu kashakuwa mkubwa anaweza kaenda sehemu nyingine, au sio? Shule anarudi, kula hapo sio nini. Lakini sasa hawezi. Mwanaume unampikia chakula ufikiri anaweza kukubali? Hakubali.
Ingawa binti yake hakuweza kumpeleka shule, kilio cha mama huyu kwa sasa ni wajukuu zake kwenda shule ili wakapate elimu tofauti na mama yao ambaye hakusoma kabisa. Pamoja na jitihada anazofanya ili watoto hawa wasome, bado changamoto ni nyingi.
Kuna mtu amekuja amemsaidia tu 500 hii gango ununueni, akasema bibi kaninunulie daftari, kamnunulia daftari na penseli yake, akachukua na daftari lake mpaka pale shule. Mwalimu akasema mimi huyu siwezi nikamfundisha. Kwa sababu nini? Choo, vyoo hivi vinatumika wale wenzio wenye miguu, huyu miguu hana, atataka chooni atakwenda atatembea hivi hivi, je itakuwaje? Kwa hivyo huyu hatuwezi akawa kusoma shule kama hii. Umeona? Haiwezekani. Sawa. Sasa ameshakataa, mimi nitafanyaje? Mwalimu ndo kashakataa kumsomesha kama huyu ambaye wa kutambaa. Serikali ndo kama hivi, tunaomba misaada na sisi watufungulie ambaye darasa huku Msanga tupate watoto wetu kama hao wasome. Kama watashindwa kutuwasafirishia kwenda mbali, watuwekee hata hapa hapa kijijini kwetu Msanga, au sio? Tunaweza tukawatembelea wenyewe. Bwana. Hicho ndio nilichokuwa nikiomba serikali tusaidie, waweke watoto kama hawa, wawe wanasoma, wawe na wanafika shuleni, wawe na vyoo vyao, bwana, vinalangaliwa kama ni watoto walemavu.